Naogopa kusema Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa barik ala Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, kuna walimatul arus, lakini kuna faida ya kuoa, lakini kuna dua. Sasa hapa nafsi yangu nilikuwa ninaiomba iniongoze katika haya matatu, nichague lipi katika haya nitakayoyazungumza, na nizungumze tu kwa dakika 3, wala nisizidishe zaidi ya hapo. Wanawachuoni wanasema kuwa mwanamke hurejeshwa kwao baada ya kuolewa kwa aibu 5, na mwanamume vile vile mke anaweza akakataa baada ya kuwa ameolewa na yeye akarejeshwa kwao kwa aibu 5.
Salia Mtume.
Hayo ndiyo mambo ya msingi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa li an akhlifa siqtan ahabbu ilayya min an akhlifa 50 farisan yuqatiluna fi sabilillah. Mimi ni bora zaidi nikiache kipomoko ambacho hakijakamilisha umri wake wa kutoka ndani ya tumbo la mama yake. Kwangu mimi Mtume, kukiacha hicho kipomoko hicho kwa sababu ya faida nitakazozipata siku ya Kiyama ni bora kwangu kulikoni kuwaacha wapiganaji 50 watakaokuwa wakipigana katika dini ya Mwenyezi Mungu. Wabillahi tawfiki, assalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi. Sallu ala nabi.
Sheikh, umemdhulumu dakika 3, dakika 2. Nilikwambia usome niseme dakika 5, ukaniuliza na mimi niseme dakika 5, nikwambia hapana, naogopa kusema. Basi inshallah haya machache yaliyozungumzwa, Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wasikilizaji wazuri na watekelezaji wazuri inshallah. Dua ya mwisho basi mimi nimuombe shukrani. Dua ya mwisho